Hao watoto walikuwa wakifunga duka yao kuenda nyumbani. Kufika hapa kwa DC's office ya zamani, hao watu walivamia hawa. Sasa walipigwa risasi, mmoja alipigwa kwa hapa, sijui inaitwa namna gani, na ingine pia inapigwa kwa kifua yake. Sasa tulikimbia kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya hao watu walitoroka, na nilikuwa natangulia kuenda nyumbani na hao walikuwa wanafuata mimi nyuma. Wakati nilifika huko nikakutana na wengine watatu. Mmoja alikuwa akivaa kofia kama hii yangu na mdomo yake alikuwa anaweka barakoa. Sasa huwezi kutambua ni nani. Nyuma ya huyu mtu kulikuwa vijana pia wawili. Hao vijana walikuwa wanavaa jaketi. Sasa nilikutana na hawa karibu tu na mahali hiyo kitu ilitendeka. Nikapita, tukapitana. Sasa kufika nyumbani nikasikia kilio ya bunduki nyuma yangu na nilisikia sauti ya kijana yangu. Sasa tulikimbia tena kurudi kwa mahali kitu ile ilifanyika. Wale Wasamaria wema walisaa wachukua wakapeleka hospitalini. Sasa wanalala kwa kazi yao. Kwa maana kazi ya polisi ni kulinda raia. Na usiku kuna wakati ambao polisi natakana fanya nini? A patrol. Hii polisi hapa hapana patrol. Kama wana patrol wanaenda kwa mabaa, wanasikana na watu ambao wako na baa, na wale ambao wako hapa natembea hawashughuliki naye.
Masaa kitu ilikuwa inatendeka, nilikuwa katika hapa center. Nilisikia kilio cha bunduki ililia mara tatu. So ilipolia mara tatu, mimi nikatoka nikaenda mbio mahali kitu ilikuwa inatendeka. Kufika pale nikakuta mwenye hii duka anaitwa mzee akipiga nduru pale. Kufika pale wakanionyesha kuwa amepigwa risasi kwa mkono. Sasa tukaenda pale vile tukamchukua na bibi yake tukawapeleka hospitali. Katika hiyo harakati ya kuwapeleka hospitali ndio tukarudi hivi. So katika hiyo wakati nilikuwa nikipanda juu nikirudi hivi, jamaa akatokea pale katikati, akatokea amebeba bunduki, amevaa mask, ametokea hapa akivuka barabara. Akaja akazunguka hivi, akapitia na pale. Sasa mimi kufika hapa hivi nikakutana na yeye hapo nyuma ya kibanda hapo. Nilipokutana na yeye hapo akafyatulia risasi. Alafu alikuwa amevaa mask, alikuwa na torch na bunduki hivi alikuwa amebeba. Katika serikali si tunawaomba tu wajaribu sana kuzingatia usalama katika center hii, kwa sababu sasa hii center imekuwa kubwa sana. Sasa Nyatike ni center kubwa, imebeba kila aina ya tofauti ya watu. Makabila wote wako katika hii center sasa hii. Wakabila kutoka mbalimbali, watu wengi wako katika hii center. So wajaribu sana kuzingatia usalama katika hii center.
Urge our people, let the security start with us. For us to curb this thing that won't happen in Nyatike, let us start this thing by ourselves. There is nobody that can come all the way from Awendo to come and rob in Nyatike without the influence of the local. So I want to influence our people. At least let us now take good care and good security of this area. Bwana Raymond, this insecurity in Migori County is so alarming. Just the other day, four people were, just in a span of 2 months, four people have been killed in Migori. So insecurity in Migori is becoming too much. So I want to urge you to at least organize a security meeting, a county security meeting, so that you deal with this menace once and for all.
Uchunguzi ya polisi inaendelea na pia kuna mikakati ambapo washikadau wote tukijumuisha pia wananchi tutakutana na tuhakikishe kwamba hakuna kisa kama hicho ambacho kitatokea tena siku ingine. Hii eneo yetu ni eneo ya madini, na eneo ya madini inaleta mkusanyiko ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Tuko na watu kutoka DRC, Burundi, Zimbabwe, Uganda, Tanzania Na pia sehemu mbalimbali za Kenya. Baadhi ya hao watu huenda sio watu wazuri, na tumeanza kufanya documentation ili kila mwenye shimo ya dhahabu atuelezee na akina nani ambaye ameajiri kufanya kazi, ili tuhakikishe kwamba wahalifu wote tumewatoa. Hii eneo yetu imekuwa peaceful for a very long time. Kwa muda ambaye nimekuwa hapa, hii ndio tukio ya kwanza kufanyika, na tutahakikisha kwamba hakuna tukio ingine kama hiyo itawahi kutokea.